Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya maamkuzi matukufu ya Kiislamu na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu kama ninavyowahusia nyinyi kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, karibuni katika programu yetu hii ambayo iko chini ya Africa Academy. Ni programu ambayo tunafundishana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Kwa jina mimi ni Sheikh Tawakal Hussein. Nitakuwa na nyie katika programu hii tukiangaza vipindi mbalimbali vinavyohusiana na mlango wa tahara. Na mlango huu utagusa mambo mbalimbali ambapo tunaweza kuyataja kama ni mambo yafuatayo. Tutasoma at-tahara wal miyah, suala zima la tahara na maji, ambapo tutaangalia taarifu au maana ya tahara. Vile vile tutasoma aina za tahara, alafu tutasoma aina za maji, na pia tukitoka hapo tutasoma mlango unahusiana na hukumu zinazohusiana na najisi, ambapo tutaangalia maana au taarifu ya najisi, tutaangalia aina za najisi, tutaangalia aina za najisi kama vile mkojo wa mwanadamu na haja kubwa, damu ya hedhi. Tutaangalia pia mikojo na vinyesi vya wanyama ambao hawaliwi. Alafu tutaangalia mizoga, nyama ya nguruwe, madenda au mate ya mbwa. Tutaangalia pia madhi, wadii, na vile vile tutasoma namna au njia za kutoharisha najisi. Tukitoka hapo tutasoma mabaki. Mtu kwa mfano amekunywa maji, yale maji yakawa yamebaki, nini hukumu ya maji yale? Je, ni yepi yanakuwa tahara? Kwa mfano mabaki ambayo yanaachwa na mwanadamu, mabaki ambayo yamebakizwa na paka, na mabaki ya mnyama anayeliwa kwa ujumla. Na tutaangalia pia mabaki ambayo ni najis. Kwa mfano tutaangalia mabaki yanayobakishwa na mbwa na nguruwe. Na haya yanatokea mara nyingi. Wakati mwingine wanyama hawa wanaweza kuwa katika mazingira ya karibu. Kwa mfano paka, unaweza ukakuta wanakunywa maji ambayo tunayatumia pia. Je, hukumu yake ikoje? Na hata watu wengine wanafuga mbwa, aidha ni kwa utaratibu ule ambao ni wa kisheria au utaratibu sio wa kisheria. Wanaweza kutokea wakati mwingine mbwa akalamba maji yale au chombo ambacho kina maji. Yote haya tutayaangalia. Kisha baada ya hapo tutakuja kuangalia pia mlango unaohusiana na vyombo. Tutasoma taarifu ya vyombo ni vitu gani. Tutazungumzia hukumu ya kutumia vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa madini ya fedha na dhahabu katika kulia au kunywea, katika kulia vyakula au kunywea vinywaji. Na Tutaangalia pia hukumu zingine ambazo zinahusiana na vyombo hivyo ambazo si kula wala kunywa. Alafu pia tutaangalia hukumu ya kutumia vyombo ambavyo vimechomelewa madini ya fedha. Alafu tukitoka hapo tutazungumzia hukumu mbalimbali zinazohusiana na kukidhi haja, na hapa tutaona ni mambo gani ambayo yanapasa wakati wa kukidhi haja na ni mambo gani ambayo ni haramu kuyafanya wakati wa kukidhi haja, ni mambo gani ambayo yanapendeza wakati wa kukidhi haja na mambo gani ambayo yanachukizwa kisheria wakati wa kukidhi haja. Pia tutaangalia al-istinja wal-istijmar, kujisafisha kwa kutumia maji mtu anapokuwa amekidhi haja, kujisafisha kwa kutumia maji na kujisafisha kwa kutumia mawe. Tutaangalia nini maana yake, hukumu yake kisheria ni ipi na hikma yake ni nini, na tutaangalia pia masharti ambayo yanaambatana na kujisafisha kwa kutumia mawe. Tukitoka hapo tutasoma mlango wa sunanul fitra, suna za kimaumbile. Tutaangalia tunaposema suna za kimaumbile tunakusudia nini, taarifu yake ni nini. Hapo tutaangalia asiwak, mswaki, kupiga mswaki, almadmadha wal istinshaq, kusukutua na kupandisha maji puani. Tutaangalia mambo ya alistinja, pia vile vile tutaangalia mambo ya kustanji, suala zima la kupunguza au kukata masharubu, na suala zima la kuachia ndevu au kufuga ndevu. Kisha tutaangalia na suala la kunyoa nywele za sehemu za siri. Tutaangalia pia na tahara au kutahiri wanaume na wanawake. Kuna suala la kukata kucha na suala la kuondoa nywele za kwapa na suala la kusafisha sehemu za kucha, sehemu au sehemu, mipasuko katika kucha, katika vidole. Alafu tukitoka hapo tutaangalia udhu, taarifu yake ni ipi, hukumu ya udhu ni ipi, fadhila zake, sifa yake, namna ya kuchukua udhu, masharti ya udhu, faradhi za udhu, sunna za udhu na mambo ambayo yanatengua udhu. Tukitoka hapo tutazungumzia almasu ala alkhufain, suala zima la kupaka maji juu ya hofu au soksi au POP, au suala zima la pia kupaka maji katika kitambaa ambacho kidonda au sehemu ambayo mtu ameumia, amefungwa, na suala pia la bandage. Tutaangalia mambo haya yakoje. Tutaangalia taarifu ya hofu ni nini, soksi ni ipi, hukumu ni ipi, hukumu zake ni zipi, masharti yakoje, namna ya kupaka, muda wa kupaka na namna ya kuhesabu pia hesabu katika kupaka na mambo yanayobatilisha kupaka. Tutaangalia pia suala zima kama tulivyosema la kupaka juu ya POP au bandage na mfano wa hivyo, na tutaangalia hivyo vinakusudiwa ni vitu gani tunapozungumzia vitu hivi, na dalili za mambo haya pia tutaziangalia, masharti na namna ya kupaka kwa ujumla. Kisha tukitoka hapo tutazungumzia al-ghusl, kuoga, nini maana yake. Tutaangalia pia mambo ambayo yanawajibisha mtu kuoga, masuala ya kutokwa na manii, suala la aljimaa, tendo la ndoa, islamul kafir. Tutaangalia mtu anaposilimu, kukatika kwa damu ya hedhi, mauti mtu anapokufa, kukoshwa mtu anapokufa, sifatul ghusl, tutaangalia namna ya kukoga na mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye ana janaba, na tutaangalia aina za kuoga ambazo zimependekezwa na sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kisha tutakwenda tutaangalia tayammum, namna ya kutayammam, nini maana yake, hukumu yake ni ipi, dalili ambazo zinaelekeza katika kutayammam, hikma ya kutayammam. Tutaangalia ni wakati gani mtu anatakiwa kutayammam, tutaangalia faradhi za tayammum, tutaangalia pia mambo ambayo yanabatilisha tayammum. Alafu tutakwenda katika mlango wa alhaidh wal istihadha wan nifas, Tutaangalia mambo ya hedhi, istihadha na nifas, ambapo tutaangalia nini maana ya hedhi, taarifu yake ni nini, sifa ya damu ya hedhi ikoje. Tutaangalia mwaka au umri ambao binti anapata hedhi na muda wake ukoje. Tutaangalia hukumu mbalimbali zinazoambatana na hedhi. Tutaangalia taarifu ya istihadha, nini istihadha, na tutaangalia ni ipi tofauti kati ya damu ya hedhi na damu ya istihadha, na tutaangalia hali mbalimbali zinazohusiana na mwanamke ambaye anasibiwa na damu ya istihadha. Alafu tutaangalia pia taarifu nifasi ni nini, taarifu yake, muda wa nifasi ni muda gani, na hukumu mbalimbali ambazo zinaambatana na nifasi na mambo ambayo yanaharamishwa kufanya mtu akiwa katika nifasi. Hebu tuanze sasa, mwanafunzi wangu mpendwa, tuanze sasa na mlango huu wa tahara na maji, at-taharatu wal miyah, ambapo tutazungumzia yafuatayo. Tutazungumzia kwanza taarifu ya tahara ni nini, vigawanyo vya tahara, tahara ambayo ni maanawia na tahara ambayo ni hisia. Nini maana ya taharatun maanawia tunaposema, na tunaposema taharatun hisia maana yake ni nini? Alafu tutazungumzia almiyah, maji na aina za maji katika sheria, na tutazungumzia hapa, tutazungumzia maji ambayo ni tahara na maji ambayo yamenajisika. Tahara katika lugha, wanafunzi wangu mpendwa, ni anadhafa wanazaha anil aqdar, ni usafi na kuepukana na uchafu. Na kisheria, katika hukumu ya sheria tunapozungumzia taarifu ya tahara, maana yake ni raful hadath, ni kuondosha hadath na kuondosha najis, kuondosha hadath, kuondosha najis. Sasa tahara imegawanyika katika vifungu viwili. Kuna tahara ambayo inaitwa taharatun maanawia na taharatun hisia. Sasa mlango wetu huu wa tahara umekuja katika kuzungumzia hasa taharatun hisia, na taharatun hisia ni tahara hii ambayo inahusiana na kujitoharisha kutokana na hadath, na taharatun minan najasa, kujitoharisha kutokana na najis. Ama taharatun maanawia, hii ni tahara ya kutoharisha moyo kutokana na shirk, kutokana na adhunub wal maasi, na hii mlango wake ni mwingine, lakini sisi tunachokizungumzia katika vipindi vyetu hapa ni taharatun hisia, taharatun min alhadath, kujitoharisha kutokana na hadath, na taharatun min najasa, na kujitoharisha kutokana na najasa. Na hadathi zinagawanyika katika makundi mawili, kuna hadathun asghar, kuna hadathi ndogo, wa hadathun akbar, na hadath kubwa. Aksamu tahara, hii taharatun maanawia kama tulivyosema, wa hiya taharatul qalbi min ashirk, ni kutoharisha moyo kutokana na shirk, wal maasi wa kullu ma rana alayhi, shirk na maasia na mambo ambayo yanauchafua moyo wa mwanadamu. Na hii tahara haiwezekani kupatikana pindipo mtu anapokuwa moyo wake umepambika na shirk na maasia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Tauba aya 28, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, innamal mushrikuna najas, hakika washirikina najasun ni najis. Na makusudio ya washirikina kuwa najis hapa maana yake ni najis kwa matendo na akida, yani vitendo vyao na ile itikadi yao. Fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, wasikurubie msikiti mtukufu wa Makka baada ya mwaka wao huu. Wa in khiftum aila, na ikiwa mtaogopa umaskini, fasawfa yughnikumullahu min fadli, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawatajirisha kwa fadhila zake. Inna Allaha alimun hakim, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimun hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, innal mu'mina la yanjus, hakika mu'min hanajisiki. Kwa hiyo hii taharatun maanawia ni tahara dhidi ya shirk, dhidi ya maasiya ambayo yanaukabili moyo wa mwanadamu, na mwanadamu anahitajika kujitoharisha dhidi ya vitu hivyo. Unapokuja kwa upande wa taharatun hisia, hii ni taharatul badan, ni kutoharisha mwili min al ahdath, kutokana na hadath na najis. Watanqasimu ila qismain, na inagawanyika katika mafungu mawili. Kuna taharatun min alhadath, kujitoharisha kutokana na hadath. Na hadath maana yake ni kitu ambacho kinausibu mwili wa mwanadamu, ikawa kikimsibu, ikawa anazuilika kisheria kufanya ibada mpaka anakuwa amekiondosha kitu kile. Anashurutishwa kwamba ili aweze kufanya ibada, anashurutishwa kwamba awe ameondosha kitu kile ambacho kimeusibu mwili wake. Kwa hiyo hawezi akafanya, hawezi akasimamisha kwa mfano, hawezi akaswali mpaka aondoshe kitu. Hawezi pia kutufu au kuizunguka Alkaaba mpaka aondoshe kitu hiko. Sasa na mfano hivyo, na inagawanyika katika makundi mawili. Kuna hadathi ndogo ambayo ni hii inapasa tu mtu inapomsibu aweze kuchukua udhu, ni kama vile haja ndogo, walghait, na haja kubwa, na vitu vingine ambavyo vinavunja udhu. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza ndani ya Suratul Maida aya 6, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaelekeza kwamba tunapotaka kusimama kuswali tuoshe nyuso zetu, na hapa vinatajwa viungo vyote vya faradhi. Tuoshe nyuso zetu na mikono yetu ila almarafiq, mpaka katika kongo mbili, na tuweze kupaka maji katika vichwa vyetu, na tuweze kuiosha miguu yetu mpaka katika eneo la juu ya vifundo vya miguu. Aya 6 ya Suratu Al-Maida. Ama kuhusiana na hadath akbar, hadath ambaye ni kubwa, ni hii inampasa mtu anapokuwa imemsibu aweze akafanya ibada mpaka aweze kuoga, na yenyewe ni janaba, inasababishwa na janaba au hedhi na mfano hivyo. Na kujitoharisha kwake ni kuoga, si kutawadha kama ilivyo kwa hadathi ambayo ni ndogo. Na ndio Allah anasema katika Suratul Maida aya hii ambayo tumeisoma hapo nyuma, inaendelea kwa kusema wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mmesibiwa na janaba basi mjitoharishe kwa kuoga. Na tohara hii inapokuwa wakati wa udhu au wakati wa kuoga, inapokuwa imeshindikana kwa matumizi ya maji, labda maji yamekosekana, au kama tutakuja kuona, basi mtu atapaswa kutayammam, kama Allah anavyosema fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kama hamtapata maji muweze kutayammam kwa kutumia mchanga ambao ni safi. Kwa hiyo kwa vyote viwili, maji yanaweza kutumika mchanga safi unaweza kutumika badala ya maji kwa tohara zote mbili, tohara ndogo yani ya kuondosha hadathi ndogo na hadathi kubwa ikiwa maji hayatapatikana. Yani ile ambayo inapasa kuoga kama maji hayajapatikana utatumia mchanga, na hata pia udhu kama maji hayajapatikana tutatumia mchanga vile vile. Sasa tohara ambayo inahusiana na najis, kutokana na najis, inakuwa kwa kuiondosha, inapatikana kwa kuiondosha ile najis kutoka katika mwili au katika nguo au katika sehemu. Na kuiondosha najisi ni jambo ambalo ni wajib kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitoharisha, wa thiyabaka fatahir, Suratul Mudaththir aya 4. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema aktharu adhab alqabri min albaul, adhabu nyingi sana za kaburini zitawasibu watu kutokana na kutokujizuia na haja ndogo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapokuja mmoja wenu msikitini, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema aangalie katika viatu vyake, akiona kama vina uchafu au vina najisi, basi na aondoshe najisi ile. Ama kuhusiana na maji, maji yanagawanyika katika vifungu viwili pia. Kuna maji ambayo ni almau tahur, maji ambayo ni tahara, na kuna maji ambayo ni najis. Na maji tahara, maji ambayo ni najis ni maji ambayo yamechanganyika na najis. Maji ambayo ni tahara ni maji haya ya ujumla kwa kawaida, kwa ujumla wake, au maji ambayo ni almustamal yametumika, au maji ambayo yamechanganyika na kitu ambacho ni tahara, au maji ambayo yamechanganyika na najisi lakini hayajabadilika. Haya yanakuwa katika vifungu vya maji ambayo ni tahara. Msikie mwanafunzi wangu mpendwa, ama katika hivi vifungu vya maji tumesema kwamba maji ya kwanza ni maji ambayo ni tahara. Haya ni maji ambayo yenyewe kwa asili yake ni maji tahara na yanatoharisha pia, yenyewe ni tahara na yanatoharisha. Ni kama yale maji ambayo ni maji ya moja kwa moja kwa ujumla wake, na ni maana yake ni maji ambayo yamebaki katika sifa yake ile ambayo yameumbwa na Allah Azza wa Jalla. Inaweza kuwa ni maji ambayo yanateremka kutoka mawinguni kama mvua au umande, au maji ambayo yanapita chini ya ardhi kama kamiyahul bihar, kama maji ya bahari na mito, wal amtar wal abar, na visima. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema anzalna minas samai ma'an tahura, tumewateremshia kutoka mbinguni maji ambayo ni tahara. Katika ingine akasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih, ameteremsha kutoka mbinguni maji ili awatoharishe. Sasa na katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni aya moja ni katika Suratul Furqan aya ya 48 na ingine ni katika Suratul Anfal aya ya 11. Wakana Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba siku zote kwa dua, Allahumma ighsilni min khataayaya bithalji wal ma'i wal barad. Hii ni dua maarufu. Waqala anil bahr, na katika kuhusiana na bahari akasema huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu, bahari maji yake ni tahara na kitu ambacho kimekufa katika bahari ni halali pia kuliwa. Kwa tunapomalizia sehemu yetu ya kipindi chetu hiki cha kwanza ni kwamba tuone kidogo maji ambayo ni mustamal, maji yametumika. Na haya ni maji ambayo yanakusudiwa ni maji ambayo yanadondoka kutokana na viungo vya udhu. Mtu anapotawadha yale maji yanadondoka, yanaitwa almaul mustamal, na yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kuoga na baadhi ya wake zake sallallahu alaihi wasallam katika chombo. Akataka Mtume sallallahu alaihi wasallama kutawadha kutokana na maji hayo. Alipotaka mmoja kati ya wake zake akasema, akamwambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, hakika mimi nilikuwa na janaba. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal maa la yujnib, hakika maji hayamtii mtu katika janaba. Kwa hiyo ni ma almusta'mal, ni maji ambayo yanadondoka katika viungo vya mtu ambaye anatawadha au vya mtu ambaye anakoga. Na kwa mfano wetu huu ni viungo vya mtu ambaye anakoga. Halafu kuna almau alladhi khalatahu tahiru, ni maji. Kuna aina ya tatu ya maji. Haya ni maji ambayo yamechanganyika na kitu ambacho kio tohara. Na maji haya ni maji ambayo yamechanganyika na vitu kama majani ya miti au yamechanganyika na mchanga au ni maji ambayo yako katika sehemu mbalimbali, kwa mfano matanki yanayohifadhiwa maji na hayajaathirika kwa namna ambayo yanayatoa katika sifa ya asili ya maji. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza namna ya kumwosha binti yake alipofariki mmoja kati ya binti zake, akasema muosheni mara tatu au mara tano au zaidi ya hapo kadiri mtakavyoona, na mtakavyoona tumieni maji na sidr na mkunazi, na kisha muweze kujalia mumkoshe namna hiyo. Na fikiri kwa kipindi hichi cha kwanza hii itakuwa inatosha. Na kwa ujumla kama ulivyoona sehemu ya kipindi chetu cha kwanza hii inahusiana na at-tahara wal miyah. Kwa hiyo ni mambo ambayo kadhaa tutayaona hapa. Pamoja na kuwa mambo haya tunayasoma, lakini vile vile ni mambo muhimu ambayo yanahitajika katika maisha yetu na itabidi tuyafanyie kazi ili tuweze kufanya ibada zetu katika namna iliyokuwa nzuri tunavyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada zikifanyika bila tahara hazitakuwa zinasihi kisheria. Asante sana kwa kuwa pamoja na nyie na kusikilizana kwa umakini wenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.